Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist and bwana mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumegela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mrembo Hamisa Mobetto bana kuwashushia kichambo. Hapa namzungumzia Zuchu pamoja na bwana mkubwa Diamondplatnumz, sio Wasafi. Hii ni baada ya siku ya jana bwana mwanadada Zuchu pamoja na bwana mkubwa Diamondplatnumz waliweka wazi wale wote ambao wamekuwa wakiwasumbua kwenye swala zima la mahusiano. Tulimuona bwana mkubwa Diamondplatnumz akizungumza na kusema kwamba ataandaa plesi na kuweka wazi wale wote ambao wamekuwa wakimsumbua mwanadada Zuchu kumtaka kimapenzi ili aachane na bwana mkubwa Diamondplatnumz, na kusema kwamba kuna baadhi ya wanaume ambao wamekuwa wakimsumbua Zuchu kwenye DM yake kumtaka kimapenzi, kwa maana kwamba ili aachane na mimi. Kitu ambacho nawaambia ni kwamba Zuchu kuachana na mimi labda afe au mimi nife, lakini ukweli ni kwamba nitaendelea kumpenda Zuchu siku zote na Zuchu ataendelea kunipenda, licha kuwa kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kumtoka jamii kuonekana kwamba sijui hatuendani, lakini mimi kwa Zuchu sijafuata uzuri ambao huo mmeutengeneza wenyewe wengine, lakini kitu ambacho nimekifuata kwa Zuchu ni muonekano, lakini pia ni swala zima la Zuchu, kitu ambacho ananipatia kiukweli nimekuwa nikilizika siku zote, kwa maana kwamba Zuchu amekuwa akinijali, amekuwa akinipenda, lakini pia amekuwa akinipatia kile ambacho nakitaka kwa wakati bwana. Hayo ni maneno ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamondplatnumz, na sio mara ya kwanza kumwagia sifa mwanadada Zuchu. Ni miongoni mwa watu ambao kiukweli wamekuwa wakimsifia sana mwanadada Zuchu, licha kuwa kumekuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kumtoka kijamii kuonekana kwamba Zuchu hana muonekano wa kuendana na bwana mkubwa Diamond, mpaka kulikuwa kuna video clip ambayo imesambaa kwa mitandao ya kijamii pamoja na picha zikimuonyesha mwanadada Zuchu akimwomba bwana mkubwa Diamond ili aende kufanya surgery, kwa maana kwamba amechoka maneno ambayo yanazungumzwa kwa mitandao ya kijamii kwamba sio mzuri, kwa maana kwamba hana muonekano. Sasa kwa haya ambayo alikuwa akitrend bana, kiukweli yalikuwa akizua sana mijadala kwa mitandao ya kijamii na mpaka watu wakasema kwamba huende kalaba maneno ambayo amekuwa watu wakiyazungumza mwanadada Zuchu yamemuingia, na ndio maana ameamua kutengeneza mazingira ya kumtaka Diamond yeye aende kufanya surgery bwana. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend sana wiki kadhaa zilizopita mpaka siku ya jana baada ya bwana mkubwa Diamond kuzungumza kauli kama hiyo ya kuachana makavu wale wote ambao wamekuwa wakimtaka mwanadada Zuchu ili aweze kuachana na bwana mkubwa Diamond, na kuwatahadharisha kusema kwamba wakae mbali na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba hivi sasa Zuchu ni mpenzi wake. Sasa baada ya bwana mkubwa Diamond kuzungumza hivyo, tuliona pia jana mwanadada Zuchu bana kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram upande wa Insta story aliposti caption ambayo kiukweli pia ilizua gumzo na mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kuwaweka wazi wale wote wanawake ambao wamekuwa wakimsumbua Diamond ili aweze kuachana na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba imeonekana kwamba haendani naye, na hawa wanawake wamekuwa wakionesha mvuto wao kwa bwana mkubwa Diamond ili Diamond aweze kuwapenda. Sasa mwanadada Zuchu siku ya jana ameweka listi ya watu mashuhuri hapa Tanzania, wanawake wawili tu ambao aliwataja siku ya jana na kusema kwamba miongoni mwa wanawake hao ni yule mwanamke wa bwana mkubwa Harmonize. Hapa tunamzungumzia mwanadada Posh Queen, naye pia ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakimsumbua Diamond kumtaka mahusiano, kwa maana kwamba huenda kwa labda Posh Queen penzi lake kwa bwana mkubwa Diamond lina amini kwa bwana mkubwa Harmonize linakaribia kugonga mwamba, na ndio maana amekuwa akionyesha nia na tamaa ya kuwa na bwana mkubwa Diamond bana, kwa maana kwamba ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa na tamaa sana ya pesa, na ndio maana anatengeneza mazingira ya kumtaka bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba akiwa anaamini ya kwamba Diamond ni mwanaume mwenye pesa, lakini pia ni mwanaume mwenye umaarufu mkubwa sana. Kwa hiyo akiwa naye basi sidhani kama hizi shida ndogo ndogo anaweza akazipata. Sasa baada ya hapo tuliona pia mwanadada Zuchu alimtaja mwanadada Hamisa Mobetto ni miongoni mwa wanawake ambao nao pia wamekuwa wakimsumbua sana bwana mkubwa Diamond ili warudiane naye kimahusiano. Na kumbuka kwamba Hamisa Mobetto na Diamond walishawahi kuwa wapenzi na walizaa mtoto mmoja, licha kuwa Diamond amemkataa huyo mtoto anajulikana kwa jina la Dylan, mpaka Hamisa Mobetto kulalamika mtoto kwa jamii kuonekana kwamba Diamond hamjali huyo mtoto, mpaka kufikia hatua yeye Hamisa Mobetto kwenda kumbadilisha ubini huyo mtoto kumuita ubini kwenye upande wa familia yake. Sasa mambo yalikuwa mengi sana mpaka tulimuona mwanadada Hamisa Mobetto akimzungumzia bwana mkubwa Diamondplatnumz wiki kadhaa zilizopita. Ni jambo ambalo kiukweli liliwashangaza watu wengi na kusema kwamba Hamisa Mobetto aliwaza nini kuanza kumzungumzia Diamond, kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao wamejaa roho mbaya, lakini pia Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao hawataki kuona mtu akifanikiwa, lakini pia Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao Ambao wakikusaidia huwa wanakusimanga kwa mtandao wa kijamii. Kwa hiyo kiukweli Diamond ana tabia mbaya ambayo kusema ya kwamba aliyekuwa naye kimahusiano, kwa maana kwamba Zuchu anayoyapitia kiukweli amekuwa tu akiyavumilia, lakini ukweli ni kwamba Diamond sio mwanaume wa kuendelea kuwa naye, kwa maana kwamba amejaa manyanyaso na roho mbaya. Kiukweli baada ya kuzungumza kauli kama hiyo bwana mwanadada Hamisa Mobetto, baadhi ya mashabiki walimshambulia sana kusema kwamba kwa nini amekuwa akimzungumzia Diamond licha kuwa hivi sasa yeye na Diamond kila mtu anaenda amini anaishi maisha yake, na watu kusema kwamba huenda kwa labda mwanadada Hamisa Mobetto anamuonea wivu Zuchu na Diamond bwana, kwa maana kwamba bado anampenda Diamond, sema tu ndio hivyo atafanyaje. Sasa siku ya jana bwana tuliona mwanadada Zuchu katika kuanika hii listi ya wanawake ambao amekuwa akimsumbua bwana mkubwa Diamond, ilionekana kwamba mwanadada Hamisa Mobetto naye pia ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakilazimisha kutaka kurudiana na bwana mkubwa Diamond, na watu wengi walisema kwamba yamemshinda kwa Aziz Ki baada ya watu kuanza kumrushia maneno kusema kwamba Hamisa hivi sasa amekuwa ni mwanamke ambaye akidandia wanaume za watu na kufikia hatua wanawake zao hawa wanaume wamekuwa wakilalamika kwa mtandao wa kijamii. Sasa mwanadada Hamisa Mobetto aliona kwamba yasiwe makubwa bwana, akaamua kumtema bwana mkubwa Aziz Ki na kuanza kutengeneza mazingira ya kujirudisha kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Na ikumbuke kwamba mwanadada Hamisa Mobetto bwana, huu muonekano alikuwa nao hivi sasa ni muonekano wake wa kujitengeneza, kwa maana kwamba huwa wanajifanyia repair kila baada ya miezi 6. Sasa huenda kwa labda huu muonekano wake wa shape pamoja na uso ambao alienda kufanyia surgery, labda muda umekwisha, sasa inatakiwa aende kufanya surgery, na ndio maana amekuwa akihangaika kudandia dandia wanaume ili wampatie maokoto ili aweze kwenda kujitengeneza. Lakini pia ndio maana aliweza kumzungumzia Diamond ili kutrend kwa mtandao wa kijamii, huenda akaongeza zile endorsement, kwa maana kwamba akapata matangazo ili aweze kujipatia kipato aweze kwenda kujitengeneza. Kweli kuna ule msemo ambao wanasema ukitaka uzuri sharti uzulike. Kiukweli mwanadada Hamisa Mobetto amezulika pakubwa sana, ndio maana amekuwa hivi sasa akihaha kwenda kutengeneza muonekano wake huu ambao umekuwa na mvuto sana, kwa maana kwamba ni kitu ambacho kiukweli watu wengi wamezungumza. Hii mionekano ya hawa mastaa kiukweli ina mateso sana, kwa maana kwamba kila baada ya muda lazima waende kujirekebisha, ndipo kama huna pesa ndio kama Hamisa Mobetto anavyohaha na kuhangaika hivi sasa kudandia dandia wanaume ovyo ili aweze kujipatia maokoto kwenda kujitengeneza bwana, kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo yanaendelea kumhusu mwanadada Hamisa Mobetto baada ya mwanadada Zuchu bana kuanika muonekano amini kuanika hizi message ambazo mwanadada Hamisa Mobetto alikuwa akimtaka bwana mkubwa Diamond. Sasa baada ya yote tuliona mwanadada Hamisa Mobetto akizungumza kumchana makavu Diamond pamoja na mwanadada Zuchu kusema kwamba Zuchu amekuwa akihangaika tu, lakini ukweli ni kwamba mimi sina tamaa na mwanaume yoyote hivi sasa, na wale ambao wanazungumza kusema kwamba mimi sina pesa, kiukweli ni pesa zangu ninazo na nina uwezo wa kujiendesha kimaisha. Kwa hiyo mimi sitegemei mwanaume, na endapo kama ukiniona na mwanaume, ninachofuata kwa mwanaume ni pesa tu, na wala mimi sina mapenzi. Mapenzi ya kweli yalishaishaga kitambo sana. Kwa hiyo mimi ninachokiangalia kwa mwanaume ni kunipa pesa, akishanipa pesa basi inatosha. Kwa hiyo mimi sijali kwamba na mwanamke, sijali kwamba na nini. Kwa hiyo lakini kwa bwana mkubwa Diamond ni ngumu sana mimi kurudiana naye, kwa sababu nilishakuwa naye na nilishazungumza muda mrefu kwamba Diamond sio mwanaume wa kuwa naye, kwa maana kwamba hana mambo hayo ambayo niliyataja hapo, kwa maana kwamba ni mtu ambaye ana tamaa, lakini pia ni mtu ambaye ana chuki. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Diamond pesa yake ni chungu sana, ni ngumu sana Diamond kukupatia pesa. Hayo ni maneno ambayo amezungumza mwanadada Hamisa Mobetto kumchana makavu mwanadada Zuchu pamoja na Diamond, ambao amekuwa akizungumza kusema kwamba Hamisa Mobetto anamtaka Diamond, lakini ukweli ni kwamba alizungumza kusema kwamba yeye hawezi kurudiana na Diamond na wala hakuwa na wazo la kuwa na Diamond hata siku moja. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana baada ya mwanadada Hamisa Mobetto kumjibu Zuchu pamoja na bwana mkubwa Diamond juu haya ambayo yanaendelea. Unasema kwamba Hamisa Mobetto haya ambayo ameyazungumza ni kweli anatoka moyoni au tunaungana na mwanadada Zuchu baada ya kutoboa siku kusema kwamba Hamisa Mobetto anamtaka Diamond kisirisiri? Drop ya comment hapo chini kama unadhani kwamba Diamond anaweza kumwacha Zuchu kumrudia mwanadada Hamisa Mobetto. Tutapatana na video, tunaushuka time yako tokea tumeanza. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more.